Hii kazi nimekuwa nimefanya kwa muda 2 years. Si kazi yetu unafanya mahali pamoja, ni kazi unaendaenda. Kama uko Nairobi, unaitwa kama Migori, unaenda Mombasa. After kumaliza shule nilikaa bila kupata kazi, nikakuwa turn girl. Sikufa roho, lakini nilikuwa nikienda kazi naona tu hii kazi yenyewe mi nitaiacha juu kila siku ni attachment, hakuna kazi napata. Training yangu nilianza Nakuru. After kumaliza hapo niliingia NYS, ambapo ndio nilipata mtu mwenye atanifunza. Kisha after kunifunza ndio nikapata kwingine attachment. Kwa siku naweza fanya 6 hours, 8 hours. Wakati niliambia familia yetu nataka kwenda hii kazi ya plant operator, wote walikuwa wananiuliza, kuendesha tinga utaanza aje? Utaendeshaje tinga? Nikawaambia mimi hiyo ndio kitu nataka. Nimepata changamoto kwa maanake wakati niliingia kwa hii kazi nilikuwa na deal na wanaume wanaume hivi. Pia hawa wanakuuliza mbona unapenda hii kazi, hii kazi si ya wanawake. Lakini wakati niliingia ilikuwa hard kwangu kitambo kuoperate hiyo mashini na nini. After kuzoea nikaona si kazi ya wanaume, ni kazi unaweza fanya. Nahimiza wanawake wote, kuna wenye yani ukifanya anakuambia hii kazi ni ya wanaume, uliendaje, ulipataje? Hakuna kazi ya wanaume siku hizi, as long as kitunguu inanukia kwa nyumba. Mwenye anataka hii kazi aijaribu tu, na hiyo ni mazao baadaye, asiogope.
We are encouraged to also do the same because it has given us a challenge. When we see men do it, we normally see ladies, we can't do it.